KTN News, Nairobi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa eneo la Mlima Kenya lilichanganywa na kupotezwa kiasi cha kuanza kumdhalilisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Gachagua, ambaye amehutubia mikutano kadha wa kadha ya kisiasa katika kaunti za Nyandarua na Kiambu, ameapa kuwa eneo hilo halitamdhalilisha kiongozi yoyote siku nyingine ama siku za usoni. Haya yanajiri wakati madai ya uhasama kati yake na Rais William Ruto yakizidi kushika kasi, kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Baada ya kuhutubia mkutano wa shule kaunti ya Nyandarua, naibu rais alianza safari yake kurejea jiji kuu la Nairobi,
Twaikara tũrĩ andũ ogĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara nja ya thirikari.
akihutubia mikutano ya kisiasa, na hapa akadokeza kuwa eneo la mlima lilipotoshwa.
Tũrokire haha tũrahĩngĩcĩka, tũraigĩrĩria Uhuru wa Kenyatta. Na ithuĩ ndiacungire mũhera. Nĩ ndacungire mũhera kana ndiacungire? Inyuĩ nĩ mwandekeire. Tũtigetĩkĩra rĩngĩ yurage kĩaga.
Gachagua akiangazia siasa zilizoenezwa za walio nazo dhidi ya walalahoi maarufu Dynasty versus Hustler.
Ndũkaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru atĩ nĩahikio nĩ gĩtonga. Gĩtonga kĩu hihi nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Rekei twendane. Tũtikaugĩrĩria mũthamaki witũ.
Kwenye ziara hii, wabunge walioandamana naye wamesisitiza kuwa lazima Gachagua aheshimiwe.
For the sake of political discipline, we must respect the office of the deputy president. We must respect the presidency.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kama kiongozi wetu, hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao, tuachie. Ndio maana uko na jeshi na sisi tunajibizana na hao.
Ukikosea heshima naibu wa rais, umekosea Rais William Ruto heshima, kwa sababu hawa ni chanda na pete na hawa ni presidency. You cannot separate them.
Mtu yeyote ambaye anakiuka uchaguzi ambaye ilifanyika kukosea deputy president heshima, anakosea wale watu walimchagua heshima.
Matamshi yanavyozidi kujitokeza, ni dhahiri kuwa kuna mtafaruku na migogoro kwenye nyumba ya UDA na serikalini vile vile. Ingawa pande zote zinasisitiza hali ni shwari, ni muda tu na hali halisi ijitokeze. Daniel Kariuki, KTN News.
Twatũraga tũgayũkanaga.
Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto amewataka